Mugambi, Citizen Nipashe.
Na mbali na hayo ni kwamba Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameagiza viongozi wa mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio bungeni kuketi chini na kuafikiana kuhusu ajenda ya kamati itakayofanya mazungumzo yanayonuiwa kusitisha maandamano. Agizo hilo limetokea huku Azimio ikishikilia msimamo wake kwamba mazungumzo hayo yafanyike nje ya bunge, kama Chemutai Goin anavyoarifu.
Upande wa Azimio ukiwa umetishia kujiondoa kwenye mazungumzo na kurejelea maandamano, wakitaka upande wa Kenya Kwanza kuonyesha nia njema, walishikilia msimamo kuwa mazungumzo yasifanyike bungeni.
We have insisted on an extra parliamentary process in view of the strictures of debate in Parliament. We will therefore not participate in any such parliamentary process.
Katika hotuba yao walimsuta Rais William Ruto kwa kukosa kujumuisha masuala wanayotaka yatatuliwe na kuangazia suala moja tu la kubuniwa upya kwa tume ya uchaguzi IEBC.
Any reasonable observer of the happenings in the last few weeks will agree with us that Kenya Kwanza has no intention whatsoever of holding any dialogue at all, let alone one that is honest, transparent, and bipartisan.
Na ikiwa dhahiri kuwa huenda mazungumzo yakakumbwa na changamoto na kugonga mwamba, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ametaka pande zote kuketi na kuafikiana kuhusu ajenda itakayoangaziwa na kamati itakayobuniwa na ambayo tayari watu 14 wamependekezwa kuhudumu.
Sit together, avoid unhelpful brinkmanship, and bring to the House something in furtherance of the wishes of the two leaders, the President and the former Prime Minister. So Kimani Ichung'wah and Wandayi, we encourage you not to play to any gallery.
So long as the Kenya Kwanza coalition demonstrates utmost good faith, demonstrates political will, and comes forward with open hands and open hearts, we are going to engage.
We should be able to sit as leaders and be able to come up with solutions, be able to harmonize the motion on the terms of reference and what this committee will be doing. And by the time, Honorable Speaker, the motion for approval of that committee and its terms of reference comes to the House, we should not be in a situation where we are throwing words at each other, either inside or outside Parliament.
Tayari kiongozi wa wengi bungeni amemwandikia karani wa bunge waraka kutaka nafasi ya kufanya mkutano Alhamisi hii ili kuanza safari ya kubuni kikamilifu kamati hiyo. Pande zote zikiwa na misimamo mikali kuhusu masuala ambayo wanataka yajadiliwe na kamati iliyobuniwa. Swali ibuka ni je, wataweza kuafikiana na ikiwa mazungumzo hayo yataweza kuzaa matunda? Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.
Na siku 5 baada ya Rais William Ruto kuahidi